Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo ili nikufahamishe mengi vile nimeyapokea katika meza yetu ya habari. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ikiwa wewe umekaa kwa muda mrefu, kuna yale ambayo hujaona. Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema kwamba utajiri mali anamiliki kwa sasa hivi si yake, ila tu utajiri huo ni wa mjane. Nitakueleza kwa kina vile amesema na vile tutachukulia kama Wakenya ni kivipi aliamua kutoa hiyo siri. Kabla nifanye hayo yote, nataka kushukuru wale ambao mnatazama kanda ambazo naziweka katika mtandao huu. Be blessed more than enough. Ikiwa unatazama na hauja subscribe, kwa heshima kubwa na kuomba ukaweze kusubscribe. Kuna kitute hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitute, na kuna kengele kiko kando, naomba tu uponyeze, na unaweza kutupea a thumbs up, yani a like, na usambaze kanda hii kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp na katika mtandao wa Facebook, so that you can continue supporting us. Ladies and gentlemen, back to today's analysis. Tumeshangaa kama Wakenya. Hii ni baada ya naibu rais Rigathi Gachagua kusimama na kutoa siri ambayo wengi hatujui. Amesema mali anamiliki sasa hivi ni ya mjane ama ni ya kakake aliyeaga dunia kupitia ajali na alikuwa gavana katika kaunti ya Nyeri kwa jina Nderitu Gachagua. Mali haya ni ya Margaret Nyokabi ambaye ni mke wa marehemu na watoto, lakini familia iliamua ikapitisha kwamba Rigathi Gachagua awe anasimamia mali ya marehemu. Sasa Wakenya vile mnaona na mnachukulia kwamba Rigathi Gachagua ako na pesa, kulingana naye na mazungumzo yake, yeye hana pesa. Mnasema amehusika na ufisadi, yeye hajahusika kwa ufisadi. Miongoni mwa madai ambayo anashitakiwa katika mswada uliofikishwa katika bunge la kitaifa siku ya Jumanne wiki jana ni kwamba Gachagua kwa takriban miaka 2 tangu aingie afisini kama naibu rais amejinyakulia mali kupitia ufisadi zaidi ya bilioni 5.2. Lakini sasa ni mshtuko mkubwa baada ya Rigathi Gachagua kujitokeza na kusema mali anamiliki si yake ila tu ni ya kakaka ambaye aliaga dunia kupitia ajali. Miongoni mwa kampuni ambazo Rigathi Gachagua anasimamia na ni za kakaka ambaye ni marehemu ni kama ifuatavyo: Vipingo Beach Resort Limited, Kuruwitu Properties Limited, The Olive Garden Limited, Hard Rock Quarries Limited, 888 Construction Limited, Queensgate Apartments Spa na zingine. Hizi kampuni ni za marehemu lakini zinasimamiwa na Rigathi Gachagua. Swali ni je, wakati Ruto ambaye ni rais wa Kenya alikuwa anafanya kampeni akiwa na Rigathi Gachagua, Gachagua alikuwa anatumia mali ya marehemu kukampeni wakiwa na William Ruto? Sielewi. Sasa ni ngumu kulingana na mtazamo wangu sasa kusema kwamba Rigathi Gachagua ni mfisadi. Maana sasa hivi kulingana na picha hii ambayo tumeona, mswada uliofikishwa bungeni na kudai Gachagua ni mfisadi umeanguka. Na Gachagua haendi mahali.
Is prepared enough to defend himself in the National Assembly. Wait and see on Tuesday. Through his lawyers. Anaenda kujitetea yeye mwenyewe na kusema peupe mali ako nayo si yake. Vile mnasema yeye ako na pesa, hana. Kampuni hizi amesema ni za marehemu. Kitaumana. Tutaona. But kwa mtazamo wangu Rigathi aendi mahali. Maana kama ni ufisadi hapo, ondoa madai hayo, kwa sababu sasa amesema mali anamiliki si yake. Lakini tutasubiri tuone yule ambaye anaenda kutoa evidence in the National Assembly, if at all anaenda ku-expose na kutuonyesha mali ya Rigathi Gachagua. Lakini ikiwa kampuni hizi ziko kule, mswada umeanguka. Again, kulingana na mtazamo wangu, anashtakiwa na mambo ya tribalism ama kuwa a tribalist, yani mkabila. Kwa kusema ukweli halisi wa mambo ni vile picha halisi haitolewi kwa Wakenya. Viongozi wengi ambao wako uongozini inadaiwa kwamba wanahusika katika ukabila, kwa sababu wakiingia kwa viti wanaleta watoto kutoka familia zao, wanawaajiri, wanafanya kazi. Ni vile haijulikani. Lakini kulingana na katiba ya Kenya, ufisadi haufai kwa sababu sisi ni Wakenya wote, ndio maana tunajiita Wakenya. Hata ukiwa Nairobi, ukiwa Masaini, ukiwa kule Ujaluoni, ukiwa Kisii, ukiwa mahali popote pale Western, wewe ni Mkenya. Na hiyo ndio jambo ambalo tunastahili kueneza katika taifa letu la Kenya. Maana mambo ya ukabila yamefikisha wengi mwisho. Lakini Rigathi Gachagua ukweli amekuwa akitembea katika mikutano akisema kwamba watu wa mlima, watu wa mlima, watu wa mlima, watu wa mlima. Na sasa sielewi ikiwa wale ambao wanamshitaki kama yule mbunge aliyefikisha mswada katika bunge la kitaifa kutoka eneo bunge wakilishi la Kibwezi West, ikiwa atakuwa na evidence ya kushow haya yote. We have to wait and see. Nataka kumaliza nikisema hivi. Maji yakimwagika hayazoleki. Vile imesemekana kampuni hizi ni za marehemu, huwezi simama kwa sababu wewe si wa familia useme si hivyo. Maji kama yamemwagika hayazoleki. Kama imesemekana kwamba kampuni hizi ni za kakake ambaye ni marehemu, hauna swali. Hata yeye mwenyewe alisema ya kwamba tumwache roho ama tuiache roho ya kakake ilale mahali pema palipo na wema, tusije tukaanza kumkumbusha yale ambayo walipitia kama familia. Hata wewe ukifikishwa hapo, sio kugonga mwamba, pati utatulia, kwa sababu kama ni hivyo ni hivyo. Rigathi aendi mahali, atakuwa deputy president wa Kenya for the next 3 years. Maybe harusi hii itafunjika ikifika mwaka wa 2027. Mpenzi mtazamaji, ni hayo tu nilikuandalia siku ya leo, but siasa ya Kenya imekuwa ngumu kuielewa. Siasa ya Kenya ni tofauti. Siasa ya Kenya, enda pole pole, usiharakishe kwa sababu utagonga mwamba. Na usiseme jambo ambalo hulijui. Sema lile ambalo unalijua. Siasa twende pole pole. Hata Waswahili walisema pole pole ndio mwendo, haraka haraka haina baraka. Tunataka kusubiri tuone ikiwa Rigathi Gachagua yale ambayo ni masaa machache tu yamesalia, tumuone akiwa kule katika bunge la kitaifa, tuone ni yepi yataendelea kule. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook. Tupe a like katika kanda hii na tukutane katika kanda ambayo itafuata. Ladies and gentlemen, bye bye for now.